Ikhwatal iman, tukiwa kwenye sehemu ya pili ya maudhui tulioianza kwenye Ijumaa iliyopita kwa unwan haki ni haki kufuatwa. Yani jambo la haki, maneno ya haki, kitendo cha haki ni haki kufuatwa, na si khiari ya kwamba eti uchague wataka ufuate au hutaki uache. Hapana, haki itabaki ni haki na itabaki kwamba ni haki Waislamu waifuate, iwe itaafikiana na we mwenyewe ulivyo, hawa za nafsi zako, mapenzi yako, mila zako ulizozoea, ulivyoinukia, vyovyote utakavyokuwa. Lakini maadamu ni haki iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ni lazima ifuatwe. Katika mada hii wanazuoni wakatupa mafundisho mengi sana, sitaki kuyarudia kwa sababu ni mazungumzo tuliyoyazungumza. Kwa wale ambao pengine hawakuweko waelewe tunachokizungumza, waende katika TV ya Al-Haajar wataipata hii khutba ikiwa kamili. Haki ni haki kufuatwa. Miongoni mwa haki ni watu kupeana nasaha, na ni watu kukanyana, na ni watu kuelekezana. Unapoelekezwa na unapokanywa, hiyo ni haki, na ni haki ukubali, na ni haki wewe ufuate kivyovyote itakavyokuwa. Sehemu ya pili ya leo katika mada hii, ikiwa bado tunaendelea kwa sababu ni maradhi haya yako sana kwa Waislamu na hususan katika social media, yale yanayojibiwa na watu katika comment zao, ndio tumependa tu sisi kutoa nasaha na kuwakanya na kuwaelekeza yapi wanaotakiwa kuyafuata na yapi ambayo hawatakiwi kuyafuata. Ndugu zangu katika iman, wanazuoni wanatuambia man nasahaka faqad ahabbaka, siku zote anayekunasihi basi huyo amekupenda. Waman dahanaka faqad ghashaka, na atakaye kudanganya akakuacha, akuona waelekea pabaya akanyamaza, we huona mapenzi, lakini huyo amekudhulumu na amekufanyia ghishi. Na mazungumzo haya twapenda sana wazazi kuambiana, usione ukumtendekeza mwanao, kumpa atakacho, akikosea humwambii, waona kwamba mapenzi, hata kama ana makosa humwambii, we hujampenda mwanao. Mapenzi ni kumkataza yale ambayo si ya usawa. Ndugu zangu, wanazuoni wanasema fala khaira fi qaumin laysu binasihin, hapana kheri kwa watu ambao hawanasihiani. Watu ambao hawanasihiani siku zote hakuna kheri itakayopatikana. Wala khaira fi qaumin la yuhibbu nasihin, na vile vile hapana kheri kwenye watu ambao hawawapendi wenye kuwa nasihi. Kwa sababu ndugu zangu, kila mmoja afahamu ya kwamba umma huu wetu ambao ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umekuwa umma bora kwa sababu ya hili ambalo sisi hatulitaki, hili ambalo sisi tukiambiwa hujibu jeuri na kejeli. Hili ndilo lilotufanya sisi tukawa umma bora. Katika Suratul Baqara Mungu asema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, mumekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu. Sababu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muamrishana mema mukakatazana mabaya. Hili ndilo lilotufikisha katika khairia hii anayoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona leo tunataka kutoka? Mbona leo kheri hii tunataka kuiweka pembeni?
Tukafuata barabara ambazo sizo. Ukipewa nasaha mkali, istihzai, majibu ya ujeuri, majibu ambayo hayana mwelekeo, majibu ya dharau na kuonyesha kwamba hujali wewe utafanya lolote na utafanya chochote katika dunia kama hii. Ndugu zangu katika imani, tusishini hivyo. Tusishini hivyo kwa sababu hii ni dunia na dunia hii ni mapito, na kila mmoja yuwapita katika dunia hii akielekea kumuona Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapoteleza kwenye mambo, twatakiwa tuambiane, na tukiambiana nishukuru Muislamu mwenzako nimekunasihi, nishukuru Muislamu mwenzako nimekuonyesha usawa uko wapi. Ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Lakini sasa ikiwa mwenye kuninasihi kwangu ndiye muovu, bila shaka hili ni jambo la kusikitisha sana na ni mwelekeo ambao si mwema katika maisha haya tulionayo. Imamu al-Ghazali asema an-nasihatu sahlatun, nasaha ni sahali sana, walmushkilu qabuluha, tatizo nkukubali zile nasaha. Lakini kunasihiana, kila mmoja aweza kumnasihi mwenzake, mnasihi huyu, mnasihi yule, tuambizana na tuanasihiana. Lakini Imamu al-Ghazali asema tatizo ni kwenye kukubali zile nasaha. Sababu nini? Asema liannaha fi madhaqi muttabi'il hawa murrun, kwa sababu nasaha kwa wenye kufuata hawa za nafsi huwa ni chungu sana. Yani mwenye kufuata hawa za nafsi yake, moyo wake unavyomwambia ndivyo anavyokwenda. Sasa ukimpa nasaha, zile nasaha huwa ni za muumiza kweli kweli, kwa sababu moyo wake haujakubali kufuata yale unayomwambia. Na si lingine isipokuwa sema idhil manahi mahbubatun fi qulubihim, kwa sababu yale yaliyokatazwa machafu, maasi yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu bado yana nafasi katika nyoyo zao. Sasa wewe wataka kumtoa kwenye kitu ambacho ni roho yake, wataka kumtoa kwenye udayuthi kwa mfano, na yamezoea kumwanika mkewe kwenye social media, aona mfakhri yeye. Amezoea kumwanika ndugu yake na binti yake na mamake mzazi na mashangazi wote, ashazoea, huona raha, akilikosa huwa mgonjwa maskini. Sasa unapompa nasaha kwamba huo ni udayuthi, na dayuthi Mtume asema haingii peponi japo si milele, usifanye hivyo ndugu yangu. Allahu akbar. Shekhe, utafikiri umemwambia Mungu ni 20. Namna utakavyotukanwa shekhe, mpaka utajiuliza kwani mmemwambia lipi la makosa mpaka akawazungumza haya maneno yote? Sababu si nyingine, ni ule udayuthi umemvaa. Na hutokea hayo, mtu hufikia stage ikawa lile jambo kuliwacha akaona ni jambo zito sana. Angalia Ibn Taymiyyah katika masala ya udayuthi kuthibitisha kuna wengine ni jambo hili wamelizoea. Asema hakuna dayuthi kumshinda mumewe Zulekha. Mumewe nani? Zulekha, ule mfalme ule wa Misri ule. Yaani udayuthi ulikuwa umemvaa mpaka yuaona si lolote si chochote. Kisha Ibn Taymiyyah katoa alama za kuthibitisha udayuthi wa mumewe Zulekha kwenye suratu Yusuf. Miongoni mwa alama ni kwamba alipewa ushahidi, inkana qamisuhu qudda min qubulin, aya zikaenda mpaka mwisho. Ikiwa kanzu imekatika mbele, basi Yusuf ni mwongo, mkeo ni mkweli. Na ikiwa kanzu imekatika nyuma, nyuma ya mgongo wa Yusuf, Yusuf ni mkweli, mkeo ndio alikuwa akimtaka. Hiyo siko wazi kwamba mkeo sie, na akaiona mkweli. Sasa si umuate mkeo, amwambia Yusuf, a'ridh an hadha, potezea, wachana nayo hii maskini. Hii ya kwanza hiyo.
Isitoshe, Zulekha kawakusanya wanawake wenzake, kawapa yale aliowapa mpaka kujikata, kisa maarufu. Kisha kawaambia wanawake wenzake, fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, na mumeo yuko hapo. Enyi kongamano la wanawake, hili ndilo ambalo mumenilaumu nalo la mimi kumtaka Yusuf. Mbona mmejikata nyinyi? Sasa kwa taarifa yenu, walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, ni kweli paruanja wazi nilimtaka kakataa. Hakutosheka, si umefanya kwamba imepita? Mumewe yuko, hebu lete hii picture, ati mkeo azungumza mbele ya hadhara ya wanawake na we uko pale, ya kwamba kweli mwanamume fulani nilimtaka. Kisha akawaambia wanawake, wala illam yaf'al ma amuruhu, na bado still nataka, ikiwa hatofanya nitakavyomwamrisha, la yusjananna, nitamfunga. Nzee uketizie nzee midevu, wewe niambie, si udayuthi nini huo? Kisha ashasikia mkewe azungumza hivyo, amfuata Yusuf asema, mama asema nkufunge, wasemaje? Ushaamini kwamba kuna baadhi yetu wanaume udayuthi tumeuzoea? Tumeuzoea yani. Sasa ukimwambia mtu, ndugu yangu, huo si uume, kuweka weka warembo kwenye ma social media, huo ni udayuthi ndugu yangu. Kuwa mwanamume ni hatia. Ndio haya anayoyasema Imamu Al-Ghazali, idhil manahi mahbubatun fi qulubihim, kwa sababu yale machafu waliokatazwa yamekuwa ni yenye kupendeza katika nafsi zao. Al-Albani rahimahullahu ta'ala na yeye kasema, ma'al asaf, masikitiko, sarat nufusu akthari almuslimina fir'auniya mutakabbira, nafsi za Waislamu wengi zimekuwa ni zenye kiburi. La takbalu nasiha, hazikubali kunasihiwa, yani kwa maana hazitaki ni umuate mtu afanye utakavyo. Sasa ufanye utakavyo, hii si biashara, hii ni dini. Kwenye dini hakuna kila mtu afanye atakavyo. Wewe una duka lako la spare, una duka lako la kuuza makanju, uza bei utakayo, ni yako ile. Ukija kwenye dini lazima ufanye dini itakavyo, sio utakavyo wewe. Ndipo pale huwa hatujali kuambiana kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya kuthibitisha kwamba Waislamu hawataki kunasihiwa na wana viburi ni unaponasihi zile comment unazopewa. Ijumaa iliyopita tulitaja baadhi ya maneno yanayorushwa kwa wanaonasihiwa. Mtu akwambia, ya kuhusu nini wewe maisha yangu? Kuhusu nini? Tukajibu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume kwamba yatuhusu, na aliyosema yatuhusu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndo aliyotuambia usinyamaze, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, ukiona munkar geuza kwa mkono wako, huwezi zungumza, huwezi chukia. Sasa hatujafikia kwenye kuchukia, tuko kwenye kuzungumza. Tutakapokuwa mabubu sasa tutatukia, au sivyo? Lakini madamu bado Mungu ametupa uhai na uzima, twaweza kuzungumza, tutazungumza. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Leo nina mambo mawili au takriban manne, lakini tutataja mawili peke yake kwa sababu ya wakati. Ukipeana nasaha unaambiwa wewe ni nani mpaka unijaji? Maneno ya wenye comment hayo. Wewe unayeniambia wewe, man anta, wewe ni nani mpaka unijaji? Sikia kiburi hicho. Sasa majibu yake ni hivi: ndugu yangu, mi si lolote, si chochote kwako, si lolote, si chochote katika maisha yako. Lakini suala, je, dini yako, mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu wako aliyekuumba pia si lolote, si chochote? Bila shaka huwezi kusema hivyo.
Mola wako Allah tabaraka wa taala ndiyo kila kitu katika maisha yako. Sasa ikiwa Mola wako ndio kila kitu katika maisha yako, mfuate. Yeye ndiye aliyekukataza na yeye ndiye aliyekukanya katika kitabu chake cha Qur'ani tukufu na kwenye sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muache yule anayekunasihi ambaye si lolote si chochote kwako, watana naye huyo. Twazungumza Mola wako wewe. Na hapa kuna kitu cha msingi kifahamike. Usitizame anayeongea, tazama anayozungumza ni yapi. Na hii ndio tabu. Hii kando hii na hii kofia na hizi sura ziweke kando. Tizama hizi karatasi, haya ninayoyasoma hapa, haya ninayoyasoma, ikiwa ya Mola wako na Mola wako ndio kila kitu kwenye maisha yako, basi fuata. Mimi kutafsiria tu hapa. Tayib, nikupe mfano kuthibitisha kwamba unayonasihiwa na yoyote, yale maneno si yake. Usimwambie wewe si lolote si chochote, ni nani mpaka unijaji? Si yeye aliyokujaji wala si yeye aliyekuhukumia. Aliyekuhukumia ni Mungu wako, ni mtume wako, ni dini yako. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina minar rijali bin nisa. Mtume amewalaani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kiswahili tuko kwenye taifa la Kenya. Lugha tunatumia hii kwenye taifa hili lugha gani? Kiswahili, au sivyo? Mtume asema nimemlaani mtume, mwate Ali, huwa Ali muondoshe, fanya kama hapa kwenye hii mimbar hakuna mtu, sikiza haya maneno. Mtume wako ambaye ni kila kitu kwako, dini yako ambayo ni kila kitu kwako, mwisho kabisa Mungu wako aliyekuumba ambaye ndiye kila kitu katika maisha yako, asema kwa ulimi wa mtume wake, amelaaniwa mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke. Khalas. Sasa unapojifananisha, kikwambia ndugu yangu, unavyofanya sivyo, ukifanya hayo unaoyafanya ni hatari, utapata laana ya mtume. Usinambie wewe ni nani mpaka unijaji. Sijui mmenielewa Waislamu. Ukijifananisha mwanamume ukajifananisha na mwanamke, pengine uwafanasone, fanana mwanamume, mwanamume kufanana mwanamke ni vipi? Hata uwape mifano. Mfano wa kwanza ni kuvaa mavazi ambayo ni ya mwanamke. Ukivaa kipuli umelaaniwa. Ukivaa cheni, mastaa walioko hapa, blink blink, nimechefua shingo, chefua, lakini jua kwa Mola wako utachefuliwa. Tumeelewana vizuri eh? Almutashabbihina minar rijali bin nisa. Shekhe, mwanamume havai mkufu kabisa, tena pana matatizo takuwa hapo. Rajul wa kisawa sawa havai mkufu wala havai kipuli wala havai nguo yoyote au vazi lolote linalomhusu mwanamke. Wamelaaniwa sampuli hii. Walmutashabbihati minan nisai birrijali, na wamelaaniwa wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Rawahu al-Bukhari. Aliyelaani nani? Mtume wako. Wewe unaijibu kwamba wewe ni nani mpaka unijaji? Mwambie mtume wako kama kweli wewe mwanamume maneno haya, mwambie mtume wako hivyo. Hadithi ya pili ni hadithi aliyoipokea vile vile Imamu Muslim. Asema Mtume, sinfani min ahli nari, makundi mawili ni watu wa motoni. Si Ali aliosema wala si imamu, mtume wako ambaye ndiye kila kitu kwako asema makundi mawili ni watu wa motoni, lam arahuma, sijawaona. Yani ilikuwa hawako wakati wake mtume, hawajatokezea, watatokezea baadaye. Haya tusikie, twende kwenye kundi la pili moja kwa moja. Asema wanisaun kasiyatun ariyat, wanawake wamevaa lakini wako uchi.
Wanawake wamevaa lakini wako uchi. Mbona haieleweki? Wamevaa kisha wako uchi. Wamevaa kiudhahiri, yani ukimuona tu amevaa jinzi, lakini kiuhakika yuko uchi. Amevaa ni mtandao ameweka kwenye shingo, kitwa wazi, shingo iko wazi. Amevaa ni buibui limembana, shepu yake yaonekana kabisa, huyu yuko uchi. Sasa wanawake wa sampuli hii, mtume wako wewe unayekomenti kibri na ujeuri kwamba wewe ni nani mpaka unijaji, mtume wako ndo aliokujaji. Si tafsiri tu hapa. Sinfani min ahli nari wa nisaun kasiyatun ariyat, wanawake waliovaa lakini wako uchi. Idha tabayyana hadha, ikishafahamika hiyo, na mifano ni mengi. Ukiambiwa usiburute manguo, usiburute makanzu, usiburute masuruali. Kwa nini? Mtume asema ma asfala alka'baini fa finnari, nguo iliyopita jicho la mguu motoni. Usiniambie wewe ni nani mpaka unijaji, kwa sababu mimi nimekueleza aliyoyasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam na mengine mengi yaliyobakia. Tukishajua kwamba anaye hukumu na kuwahukumia watu imma moto ama pepo ni Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, basi ni kila mmoja afuate maagizo aliyoyatoa na amuadhimishe Mola wake na amfuate mtume wake. Mola wake amempa amri katika Qur'ani tukufu na akawasifu waumini, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Waumini wa kisawasawa ni wale wanapoitwa kuhukumiwa kwenye amri ya Mungu na mtume wake, wanasema tumesikia na tumetii. Hawasemi wewe ni nani mpaka unijaji, hawasemi hivyo, wanasema sami'na wa ata'na. Hili ni la kwanza katika comment ambazo zinajibiwa na baadhi ya ndugu zetu, imma ni upande wa wanaume au ni upande wa dada zetu na mama zetu katika social media, ya kwamba wewe ni nani mpaka unijaji. Atakaye kujaji na aliyekujaji ni Mola wako. Kwa hivyo mfuate yeye katika lile aliyokukataza, achana nalo, na alilokuamrisha fuatana nalo. Nukta ya pili, ndugu zangu katika iman, ni yule anayesema kila mmoja ana yake. Tunaona ma comment katika masimu, tena mashekhe wakubwa, hata sisi talabatu ilm, mashekhe wakubwa, watu wazima, ndevu zao zimekuwa nyeupe kwa sababu ya kulingania watu kutoka wainukie wao wanafanya da'wa. Utaona mtu akikomenti kwenye video hata utashangaa, yani kibri na madharau ya hali ya juu. Akwambia kila mmoja ana yake, msituletee hapa. Na pengine hiyo ni makubwa zaidi, kwa kuwa yako nyuma ya pazia, ndiyo mwaona ati mtakuwa nyinyi mko sawa. Ni kweli ndugu yangu, kila mmoja ana yake na sote twakosea na hakuna mkamilifu. Alkamalu liman? Alkamalu lillah. Mwenyezi Mungu asema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa yuwapatiliza watu kwa wanayoyafanya, yani ukifanya na malizana na wewe, ma taraka ala dhahriha min dabba, kusingebakia yoyote katika ardhi hii, yani tungeangamizwa yote, kwa maana kila mmoja ana nini? Ana maasi. Ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, ametuwekea malipo na adhabu siku maalumu iliyowekwa ambao ni siku ya Kiyama. Hii ni aya kwenye Qur'ani inaonyesha kila mmoja ni mkosa. Na kwenye hadithi maarufu, kullu bani adama khata, kila mwanadamu yakosea. Imam Ibn Hazmi asema wa idha raaitum man ya'taqidu annahu la dhanba lahu, na ukimwona mtu anaitakidi kwamba yeye hana madhambi, fa'lam annahu qad halaka, jua kwamba huyo ameangamia, ameangamia. Kwa nini? Fa innal ujba min a'zami dhunubi wa amhaqiha lil a'mal, kule kujiona na kujisikia kwamba wewe ni mkamilifu, ile ujbu Yatosha kwamba hilo ni dhambi kubwa na ni dhambi lenye kuondosha amali za mwanadamu. Kwa hivyo kila mmoja ni mkosa, kila mmoja ana yake, kama wanavyosema wenye comment, kila mmoja ana yake, na pengine yenu ni makubwa kushinda yetu. Ni vile tu hayajapostiwa na ni vile tu yako kwenye nyuma ya pazia. Ndio maneno anayozungumza, kila mmoja ana yake bwana. Kwa vile nyinyi haya yenu hayaonekani, yamefichika, ndio sasa mwatujaji sisi. Jirekebisheni nyinyi mwanzo. Na tumekubaliana sote kila mmoja ana yake. Lakini kitu kimoja tu nataka tufahamu, ya kwamba kuna tofauti Mtume kaitaja. Hadithi nitataja mbili tu. Hadithi ya kwanza inayobainisha kwamba tofauti wenye kufanya madhambi kwa uwazi na wenye kufanya madhambi kwa kujistiri. Asema kwenye hadithi, kullu ummati muafa, umma wangu wote utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wenye kufanya madhambi waziwazi. Wa inna minal mujahirina, na miongoni mwa wenye kufanya madhambi waziwazi, an ya'mala ar-rajulu su'an thumma yukhbira bihi, ni mtu afanye maovu usiku au wakati wote kisha ayaeleze. Subuhi maskani ushafika, basi jana bwana tulitesa usiku, ilikuwa alhaya. Aelezea sasa yale wale wayafanya jana usiku, kulikuwa na fulani na madha fulani alikuweko, sister du fulani pia alikuja. Unko Sara anakwambia bwana, jana ilikuwa peke yake na haijawahi kutokea yani. Aelezea yule mtu sasa amefika pale maskani. Tayib, al-Imam al-Karmani asema maana ya hadithi nini? Asema wal maana kullu wahidin min ummati yu'fa an dhanbihi, kila mmoja katika umma wangu watasamehewa madhambi yao, wala yuakhadhu bihi, wala hatochukuliwa, illa alfasiqi almu'lini, isipokuwa muovu mwenye kufanya madhambi waziwazi. Umeiona tofauti hiyo? Tofauti haiko kwamba eti wengine wana madhambi wengine wa hawana. Hapa tumekubaliana sote tuna yetu. Mimi ninatoa khutba na madhambi yangu, mnaosikiliza wana yao, wanaotufuatilizia online wana yao, na wengine, na dunia nzima, kila mmoja ana yake. Tofauti inakuja kwamba katika hayo madhambi kuna wanayofanya kwa dhahiri waziwazi bila ya haya, na kuna wanaofanya kwa siri. Tayib, Al-Imam an-Nawawi yasema faman jahara bifisqihi, atakayedhihirisha maovu yake, jaza dhikruhu bima jahara bihi, yafaa na wewe kudhihirisha kwamba haya aliyoyafanya sio, unasema uwazi. Na hapa ndugu zangu katika iman kuna jambo la msingi sana. Waislamu wanakuta kwamba madhambi siku zote madhambi, lakini ukifungua vitabu vya wanazuoni, madhambi si madhambi tu, madhambi hutofautiana. Dhambi laweza likawa ni moja tu, moja tu, hilo hilo dhambi moja, lakini likawa lina adhabu tofauti, lina adhabu tofauti. Mwataka kunambia mwizi aliyeiba kwenye kibanda na aliyeiba msikitini wako sawa waizi hao? Ha? Si zote yote ni dhambi la kuiba bana. Ameiba kibandani, akaiba na msikitini, lakini lipi kubwa zaidi? Kuiba msikitini. Sasa na kwenye kufanya madhambi tofauti inakuja hapo. Sote tuna madhambi, lakini aliyefanya madhambi amejifunika shuka na akafunga na madirisha, kama ni kula uraibu, kama ni kuiba kwa siri, kama ni kwenda kufanya lolote lile, huyu ana tofauti na mwenye kujianika wazi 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 mbele za watu kwamba mimi nina jambo fulani ndio ninalolifanya, watu wapende watu wakatae. Sasa hii tofauti ndo ambayo tunataka tufahamishane ili tusaidiane tuingie kwenye huu msamaha wa Mungu aliosema umma wake wote utasamehewa isipokuwa wenye kufanya madhambi waziwazi. Al-Imam Ibn Battal asema wa fil jahri bil ma'siya istikhfafun bihaqqi Allahi wa rasulihi wa bisalihil mu'minin. Kudhihirisha maasiya Ni kufanya istihza na haki ya Mungu na mtume wake, na ni kuitweza na kuidharau haki ya Mungu na mtume wake na wema katika waumini. Wafihi, na kwenye kufanya madhambi wazi, dharbun min alinadi lahum, ni kuonesha inadi. Tofauti iko ndugu yangu Muislamu, wewe si comment tu, kila mmoja ana yake. Iko tofauti ya kwamba mwenye kufanya madhambi waziwazi huyu ni mtu analeta inadi, tena anamfanyia inadi Mungu wake. Wa fi sitri biha assalamatu min alistikhfaf, lakini kufanya kwa siri hii ni kuonyesha kwamba utasalimika na ile inadi, wala haina maana ya kwamba watu wafanye madhambi kwa siri. Basi haina neno. Tunachozungumza hapa ni uzito wa haya madhambi baina ya anayefanya siri na anayefanya dhahiri. Hii ni hadithi ya kwanza inaomjibu kila anaye na fikra, aliye na fikra ya kwamba madhambi ni madhambi na kila mmoja ana yake. Kwa kuwa yenu hayako katika social media, mwajiona nyinyi ni wema, pepo mtaingia peke yenu. Sisi tunataka tukutoe kwenye madhambi ya uwazi. Madhambi huwezi kusalimika nayo, utafanya lazima, si mwanadamu, kullu bani adama khata, ni lazima utakosea. Lakini tunachokitaka pale utakapokosea iwe ni baina yako wewe na nani? Na Mola wako peke yake. Wewe na Mola wako peke yake, ni siri yenu hiyo, umemkosea. Pana faida gani? Hadithi ya pili iliyoko kwenye Bukhari, Mtume anasema inna Allaha yudni almu'min. Hebu sikiliza tofauti msikilizaji, ya anayefanya madhambi kwa uwazi na anayefanya madhambi kwa siri. Asema Mtume inna Allaha yudni almu'min, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa karibu, atamsongeza yule mu'min awe naye karibu. Fayadha'u alayhi kanafahu wa yasturuhu, kisha atazungumza naye kwa siri, wengine wasisikie. Atamwambia mja wake, wao peke yao, mja wangu, ataarifu dhamba kadha, wajua dhambi fulani ulilolifanya? Mja atasema naam, najua. Pale Migadini pale nyuma msikiti ulitukua bukta za watu. Ni kweli? Ni kweli Mola wangu. Sawa. Kisha ataarifu dhamba kadha, kuna na hii nyingine Kisauni kule, kuna jamaa ulitukua simu yake, alikuwa ameketa akajisahau ama ulionekana pahali fulani, chochote, dhambi lolote lile ulifanya hili, wasemaje? Ni kweli? Mja atasema naam, Mola wangu, ni kweli. Hata idha qarrarahu bidhunubihi, mpaka atakapokuwa humtaji yale madhambi moja baada ya nyingine. Waraa fi nafsihi annahu halaka, mpaka yule mja ataona kwenye nafsi yake kwamba mimi khalas, yani nimekwisha, nimetajiwa kwa ushahidi fulani na fulani, uliyafanya haya. Qala, Mungu ndo amwambie, lakini usifanye wasiwasi, satartuha alaika fi dunya, mimi nilikusitiri duniani, hakuna anayejua hii. Wa ana aghfiruha laka alyawma, na leo nakusamehe hiyo siri yetu hiyo. Fayuta kitaba hasanatihi, kisha Mungu atoe amri, mpeni kitabu chake kwa mkono wa kulia, aende zake. Tuje kwenye tafsiri za wanazuoni hapa, watu waenda kwa vitabu na elimu, si hamasa nyingi. Tayib. Al-Imam Muhammad bin Ali bin Adam al-Ethiopia sema wa min fawaidi al kwamba mahimizo ya mtu kustiri nafsi yake, idha waqa'a fi ma'siya, pale anapoingia katika maasiya. Faida ya hadithi hii ambayo Mwenyezi Mungu atamsongelea mja wake azungumze naye kwa siri na amtajie madhambi yake, inaonesha mahimizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia umma wake, mtu anapofanya maasi ya basi ajistiri, liyanala hadha alfadlu alazim, ili apate fadhla hii. Faman lam yastur ala nafsihi, yoyote ambaye Hatoi sitiri nafsi yake, lam yasturuhu Allahu azza wa jalla, basi Mwenyezi Mungu naye hatomsitiri. Asiyejistiri na Mwenyezi Mungu hastiri. Li'annahu minal mujahirin, kwa sababu yeye katika wale wanaofanya madhambi kwa uwazi. Ibn Battal rahimahullahu ta'ala naye kasema kwenye kusherehesha hadithi, sitrullahi mustalzimun lisitri almu'mini ala nafsihi, Mungu kukustiri inalazimika mwanadamu huyu mja ajistiri nafsi yake. Kama atuambia tusielewe makosa kwamba Mwenyezi Mungu tatustiri bwana, bwana ufanya wazi wazi tu, ma tena kazi yake akiona watu yeye hukumia watu tu. Shekhe, Mwenyezi Mungu tatustiri, Mwenyezi Mungu tumekustiri watu bwana. Ni kweli, lakini pana sharti hile lilolitaja Mungu pale alipomwambia mja wake umefanya moja mbili, alimtajia sababu ya yeye kuzungumza naye siri, akamwambia haya uliyafanya duniani siri, sasa na mimi leo nafanya siri na nakusamehe, ndio imeisha hiyo, wenda zako. Sasa usiniambie ujianike kwenye social media kisha sema Mwenyezi Mungu atatustiri. Atakustiri vipi ikiwa mwenyewe hukujistiri? Vipi atakustiri ikiwa mwenyewe hukujistiri? Kisha akasema al-Imam Ibn Battal, faman qasada idhhara al-ma'siya wal mujahara biha aghdaba rabbahu falam yasturhu, atakaye dhihirisha maasi basi amemuudhi Mola wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomsitiri. Waman qasada at-tasattura biha, na atakayekusudia kufanya madhambi lakini kwa siri, hayaan min rabbihi, kwa sababu ya kumuonea Mola wake haya, wa minan nasi, na kuonea watu haya. Watu hawana haya Sheikh. Mtu mzima Sheikh afanya vitu vya kipuzi kwenye social media. Wake zetu, binti zetu, dada zetu, mama zetu hufanya mambo wazi wazi Sheikh. Hawana haya ya Mola wao wala hawana haya ya kuwaonea wanaume. Hawana haya. Na wengine huona raha basi akishakusifia kwenye sister, nimependa hao macho tu, ndio nini sasa? Basi ufurakita kesho ndo akaketi kama aliketi kwenye saluni saa 4 asubuhi, kesho kuanzia alfajiri. Taka sifa tu. Ukisifiwa hujiona wewe ni mzuri kama hurul aini, manake umeteremshwa kutoka peponi. Atakusifu, atakusifu, kisha kukubali amepata lake, khalas. Mara ndo pale wanaume nyinyi, wanaume nini? Wanaume nini? Wewe uliambiwa macho yako mazuri, sasa zuia yale yaliyokufika, usituelezee sisi, au sivyo? Mwenyezi Mungu atustiri. Lakini Waislamu tuna tabu. Ni lazima hii dini tuifuate vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake. Haya ni maneno ya Imam Ibn Battal kwenye hii hadithi. Comment ni nyingi. Abdurrahman nyingine atanimalizia, nitazidi kutafuta majibu katika mahutba yanayokuja. Malengo ni tutaka tuokoe dada zetu, ndugu zetu, mama zetu, wake zetu na janga hili la social media liloingia, na kuwaonyesha kwamba nasaha zipo na watu lazima wafuate yale yanayotakiwa. Na haya mlioyazungumza majibu yake dini imewapa, si mimi. Ukisema kila mmoja ana yake, naam ni kweli, lakini kuna wanaoyafanya ya siri. Hiyo ambayo hilo la siri ambalo wao waliona si lolote, Kwamba wajiona ni wema wao kwa vile yao yako nyuma pazia. Hiyo kuwa nyuma pazia ni bora kwa Mola wetu, ni bora tena kubwa sana, na ndilo ambalo litatufanya sisi Mungu atustiri siku ya Kiyama. Kisha ndugu yangu, kitu kimoja nikupe ala tofauti nyingine ya mtu ambaye anayefanya madhambi wazi kwenye social media na anayefanya siri. Huwa anayefanya siri huyu yatakatika atakapo kwenda kwa nani? Kwa Mola wake. Kifo kimemfikia, amekufa, ilikuwa akifanya yake ambayo ni ya madhambi, khalas. Idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu, yamekwisha. Sasa njoo wewe ndugu yangu, dadangu, mamangu, sistangu, Unayeposti upuzi na maasi katika social media, ukikata kama leo ile ukifunikwa pale, kukaletwa ndoo za maji, kukamiminiwa, kukapigwa na dua, kisha ahsantum, jamaa wakitawanyika, sio? Akifungua TikTok akiangalia tu wacheza mauno zinakwenda. Zinakwenda my friend. Zinakwenda, zinajaa, zinajaa, na kiama hajulikani lini. Sasa wewe niambie, video zako zaangaliwa na watu dunia nzima, hao madhambi mangapi na wewe ushakufa? Kisha Mungu kiama atakisimamisha lini ndio zisimame zile video ziwe hazifai tena? Ndugu zangu, tukipeana nasaha jamani, tuateni kiburi bwana. Wata kiburi Sheikh. Ukiambiwa ukweli na usawa fuata, kwa sababu malengo ni kuokoana na kupeana nasaha na kuoneshana usawa uko wapi. Walkamalu almutlaqu lillahi subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.